الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث التاسع عن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن صخر قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. Imepokewa na Abi Huraira Abdurrahman ibn Sakhr radhiyallahu ta'ala anhu, anasema nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nililokukatazeni nalo fajtanibuhu, jiepusheni nalo. Wama amartukum bihi, na nililokuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, lifanyeni kiasi mnachoweza. Fa innama ahlaka alladhina min qablikum, kwani uliwaangamiza waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, wingi wa kuuliza kwao, wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kuwakhalifu kwao mitume wao. يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله في شرحه على هذا الحديث: أكثر الناس لا يعرفون اسم أبي هريرة رضي الله عنه. يقول أكثر الناس لا يعرفون اسم هذا الصحابي الجليل، ولهذا وقع الخلاف في اسم راوي الحديث، وقع الخلاف في اسم راوي هذا الحديث وهو أبو هريرة، فوقع الخلاف في اسمه. وأصح الأقوال وأقربها للصواب ما ذكره المؤلف رحمه الله أن اسمه عبد الرحمن بن صخر. هذا هو القول الأصح في اسم أبي هريرة، اسمه عبد الرحمن بن صخر. أما أبو هريرة هذا ماذا يسمى؟ هذا أبو هريرة كنية، هذه كنية. وذكرنا هنا قال الشيخ: وكني بأبي هريرة لأنه كان معه هرة قد ألفها وألفته، alikuwa na paka alimzoea na paka naye akamzoea Abu Huraira. Falimusahabatiha iyahu kunniya biha, falimusahabatiha iyahu, kwa ajili yule paka kusuhubiana na Abu Huraira mara kwa mara, kunniya biha, akapewa kunia hiyo ya Abu Huraira. Idhan hadhihi kunia. Amma ismuhu Abdurrahman ibn Sakhr Dawsi. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, nililokukatazeni nalo jiepusheni na jambo hilo. Annahyu talabu lkaffi ala wajhi listi'la, talabu lkaffi ala wajhi listi'la, yani an yatluba minka man huwa fawqaka an takuffa, an yatluba minka man huwa fawqaka walau bi'tiqadihi. Yatlubu madha? Yatlubu an takuffa an shay. Annahyu talabu lkaffi ala wajhi listi'la, ni kutaka kuzuia jambo, kutolifanya jambo kwa njia ya isti'la, ujuu, kama tulivyosema katika amr, kama tulivyosema katika amr, talabu shay'i ala wajhi listi'la, yani an yatluba minka Man huwa fawqaka walau bi'tiqadihi huwa annahu fawqaka yatlubu minka an takuffa 'ani shay, hadha huwa an-nahyu. Fahimtum? Wazi? Ni kutaka jambo ulizuie kwa njia ya isti'la, yani kutaka mtu akutakie yule aliye juu yako, aliye zaidi yako kwa umri, akuombe wewe au akutaka wewe uache kufanya jambo, hiyo ndio inaitwa nahi. Ndio maana haitukum anhu fajtanibuhu. Walihadha qala ahlu usuli alfiqhi annahyu talabu alkaffi ala wajhi alisti'la, annahyu talabu alkaffi ala wajhi alisti'la, ni kutaka kutofanya jambo kwa njia ya isti'la, yani yule aliyekuamrisha awe yuko juu yako. Hiyo ndio wanaosema nahi. Ama ile amri tulisema jana, talabul fi'li ala wajhi al-isti'la, ni kutaka kitendo kwa njia ya isti'la, yani yule anayekuamrisha awe yuko juu yako kimanzila. Hii ni amri. Kwa hiyo nahi nayo ni talabul kaffi, ni dhiddul amri, makatazo ni kinyume cha maamrisho. Kwa nahi ni talabul kaffi ala wajhi al-isti'la. Idhan walihadha qala ahlu usul al-fiqh an-nahyu talabu al-kaffi ala wajhi al-isti'la walau hasba da'wa an-nahi, japokuwa kiasi cha madai ya yule mwenye kukataza kwamba yuko juu yako, yani wa illam yakun aliyan ala almanhi, hata kama hayuko juu kihakika kuliko yule mwenye katazwa, hata kama kihakika hayuko juu, lakini madai yake ni kwamba yeye ni juu kuliko mwenye kumkataza, hii ndio itakuwa annahi. Wa ma'lumun anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam a'la minna haqiqa, inajulikana kwamba Mtume sallam ni yuko juu yetu kwa hakika. Kwa hakika ni kwamba an-nabiy sallam a'la minna. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, aljumla hadhi shartiyya, fama ismu shartin mithlu man, ذكرنا فيما سبق من اسم شرط جازم, man ya'mal su'an yujza bih. Sasa ile man ni ismu shartin, ndio ma pia ma hii nayo ni ismu sharti. Ma nahaitukum anhu, nililokukatazeni nalo, ndio ismu sharti. Wa nahaitukum fi'lu shart, لأن اسم شرط يحتاج إلى الفعل والجواب. من يعمل سوءا يجزى به، يعمل ni fi'lu shart, yujza bihi ni jawabu shart. Kwa hiyo na maana nayo ni hivyo hivyo, ikiwa shartia inakuwa nahaitukum ni fi'lu shart, ma nahaitukum anhu idhan nahaitukum fi'lu shart. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam fajtanibuhu, hadha jawabu shart, jawabu shart. Wa qurinat bil fa'i li'annaha ihda al-jumal al-manzuma fi qawli al-qa'il ismiyatun talabiyatun wa bijamidi wa bima wa qad wa bilan wa bitanfisi. Idhan fajtanibuhu qurinat bil fa, limadha? Li'annaha ihda al-jumal al-manzuma fi qawli al-qa'il ismiyatun talabiyatun wa bijamidi wa bima wa qad wa bilan wa bitanfisi. Jawabu sharti ikituka kwamba ni jumla ismiya au ni jumla talabia kama hii fajtanibuhu, ni talab, ni amri hiyo, au jamid au bima au qad na lan wa bitanfisi, huna jawabu sharti la budda an yaqtarina bil fa, la budda an yaqtarina bil fa. Hadha huwa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Wa vile jawabu hapa ni fi'li amrin talabia hadhi.
هذه تدرسونه إن شاء الله في القواعد. والجملة التي معنا طلبية، فاجتنبوه لجملة طلبية لأنها فعل أمر، kwa lazima ikutane na fa, fajtanibuhu. Fahimtum? Amma qawluhu ta'ala man ya'mal su'an yujza bihi, hakuna fa, fayujza bihi. Kwa nini? Kwa vile yujza bihi ni fi'lu mudhari, laysa amr, laysa talab. Fahimtum? Man ya'mal su'an yujza bihi, jawabu sharti ni yujza bihi, lakini haina fa. Kwa nini? Kwa vile si talabia, ni fi'li mudhari majzum, yujza bihi. Amma huna fajtanibuhu, hii ni fi'lu amrin, kwa lazima itanizwe na fa, fajtanibuhu. Fahimtum hadha? Qawluhu fajtanibuhu ay ibta'idu anhu, ibta'idu anhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu ay ibta'idu anhu, nililokukatazeni nalo kaeni nalo mbali. Ibta'idu anhu, fakunu fi janibin wa huwa fi janib, fakunu fi janib wa huwa dhalika al-amr al-manhiyu anhu fi janibin akhar. Qawluhu sallallahu alayhi wasallam wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Hadhihi aljumla aidan shartiyya, wama ma hadhihi kadhalika shartiyya, ismu shartin يجزم فعلين، كذلك يحتاج إلى الفعل والجواب، يحتاج إلى الفعل والجواب، فعل الشرط وجواب الشرط، مثل الجملة الأولى. هذه الجملة أيضا شرطية، فعل الشرط فيها أمرتكم به، وما أمرتكم به، أمرتكم به فعل الشرط، وجوابه فأتوا منه ما استطعتم، nililokuamrisheni lifanyeni kiasi mnachoweza. Fa'tu minhu mastata'tum, yani if'alu minhu mastata'tum, ma qadartum alayhi. Hadha huwa jawabu shart. Fa'tu minhu mastata'tum, hadha jawabu shart. Aina shart? Ma ismu shartin, ma ismu shartin. Amartukum bihi fi'lu shart, fa'tu minhu jawabu shart. Fahimtum? Thumma qala والفرق بين المنهيات والمأمورات أن المنهيات قال فيها فاجتنبوه ولم يقل ما استطعتم. فرق بين yenye kukatazwa na yenye kuamrishwa ni kwamba yale yenye kukatazwa Mtume kasema fajtanibuhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, hakusema mastata'tum, hakusema fajtanibuhu mastata'tum kama nihiyat. Ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, hakusema nini fajtanibuhu mastata'tum. Lakini katika amri qala wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Nini farqa baina yao? Fahimtum swali? ووجهه الشيخ رحمه الله يقول ووجهه أن النهي كف وكل إنسان يستطيعه. Makatazo ni kujizuia kufanya yale makatazo, na kila mtu anaweza hivyo, kila mtu anaweza kujizuia. Sawa? Katazo, jambo lililokatazwa kila mtu anaweza kutolifanya. Wa amma alma'muratu fa innaha ijadun qad yustata'u wa qad la yustata'. Ama yale mambo yenye kuamrishwa yale ni ijad, kupatisha jambo ambalo huwa likawezekana na huwa lisiwezekane kwa baadhi ya watu. Amri, maamrisho huwa wengine wanaweza kuyatekeleza, wengine hawawezi. Walihadha qala fil amri fa'tu minhu mastata'tum. Fahimtum alfarqa bainahuma? Walidhalika yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kiasi mnachoweza. Fahimtum?
Limadha? Lianna ba'd an-nas la yastati'una ba'd al-ibadat. Idhan wa amma al-ma'muratu fa innaha ijadun qad yustata'u wa qad la yustata'u, lakin manhiyat, kila mtu anaweza kuacha zina, kila mtu anaweza kuacha kunywa tembo. Haiwezekani kwamba mtu azaa mimi bwana siwezi kuacha kunywa tembo, siwezi. Ushafahamu? Maadamu ni jambo limekatazwa, ni la haramu, kila mtu anaweza kuliwacha. Lakini kufanya amri, kuna watu wengine hawawezi. Baadhi ya awamir watu wengine hawawezi. Sasa hawa ndio wanaambiwa fattaqullaha mastata'tum au fa'tu minhu mastata'tum. Yaqul wa yatarattabu ala hadha fawaidu nadhkuruha insha Allah ta'ala fi alfawaid, lakin at-ta'bir an-nabawiyya ta'bir daqiq. Ta'bir an-nabawi, maelezo ya Mtume sallam ni maelezo daqiq sana. Ni maelezo daqiq, yani maelezo ya ndani ambayo yanafahamiwa zaidi na maulama. Wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim. Fa innama, inna litawkid, inna litawkid, wama ismun mawsulun bidalili qawlihi kathratu ala annaha khabar. Inna ay fa inna alladhi ahlaka alladhina min qablikum, mambo ambao yaliwaangamiza waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, ni wingi wa masaili yao, wingi wa kuuliza kwao au wingi wa kuomba kwao, kama sayati hapa. Innama wayajuzu an taj'ala au an tuj'ala innama adatu hasrin wa yakunu almaana ma ahlaka alladhina min qablikum illa kathratu masailihim. Idhan inna yajuzu huna an yakuna inna litawkid wa ma ismun mawsul, wa yajuzu an yakuna innama adatu hasrin, mithlu innama al-a'malu binniyat, qulna adatu hasrin. Wa huna kadhalik yahtamilu an yakuna innama adatu hasrin wa yakunu al-ma'na ma ahlaka alladhina min qablikum illa kathratu masailihim, hakukuangamiza wale waliokuwa kabla yenu isipokuwa wingi wa kuuliza kwao. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam alladhina min qablikum yashmalu alyahuda wan-nasara wa ghayrahum, walmutabadiru annahum alyahudu wan-nasara. Inayofahamika haraka alladhina min qablikum anakusudiwa alyahudu wan-nasara, ni mayahudi na manasara, kama qala jalla azza wa jalla walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na wale muhsanat, wanawake wenye kujichunga wa wale ambao wamepewa kitabu kabla yenu, ndio hawa mayahudi na manasara. Yaqul wadhalika anna al-umama as-sabiqa qabla al-yahudi wan-nasara la takadu taruddu ala qulubi as-sahaba, la takadu taridu ala qulubi as-sahaba, fa in nadharna ila al-umum qulna al-muradu biqawlihi min qablikum jami'u al-umam, wa in nadharna ila qarinati al-hal qulna al-muradu bihim al-yahudu wan-nasara. Idhan al-muradu billadhina min qablikum man? Al-yahudu wan-nasara. Wal-yahudu ashaddu fi kathrati al-mas'ala allati yahlikuna biha, Mayahudi wao ni zaidi, kuangamia kwao ni zaidi kwa wingi wa masala ambao yanawaangamiza. Walidhalika Lamma qala lahum nabiyuhum Musa alayhi salam inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara ja'alu yas'alun ma hiya wama launuha wama amaluha. Hadhi kathratu almas'ala, wauliza maswali ambayo mengi. Kwa hiyo hili ndio lililowaangamiza hao Mayahudi na Manasara, wingi wa maswali yao, maswali ambayo hayana hata faida. Hii mmeambiwa mchinje ng'ombe, chinjeni tu ng'ombe. Sasa nini ng'ombe huyo yuko vipi? Rangi yakoje? Ala nini? Sasa hii ni maswali mengi ambayo hayana faida, kama alivyosema Allah, la tasalu an ashiyaa in tubda lakum tasukum. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam kathratu masailihim fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim. Masail jamu mas'ala, masail ni jam'i wa mas'ala mufrad, wa hiya ma yusalu anhu. Almas'ala ma yujabu linaloulizwa. Waliangamia waifuhum, pia waangamia Yahudi na Manasara yao juu ya mitume wao. Yaqulu wayajuzu fiha an takuna majrura, wayajuzu fiha an takuna majrura, ay wa kathratu ikhtilafihim ala anbiyaihim. Yajuzu an yakuna fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafihim, yani takdiruhu wa kathratu ikhtilafihim ala anbiyaihim. Wa kila al-amrayn sahih, yote mawili hayo ni sahih. Wa ikhtilafuhum ala anbiyaihim au ikhtilafihim ala anbiyaihim. Walakin al-i'rab al-awwal yaqtadi anna mujarrad al-ikhtilaf sababun lilhalak. Al-i'rab al-awwal wa ikhtilafuhum, hadha yaqtadi anna mujarrad al-ikhtilaf sababun akhar min asbab al-halak. Wazi. Kathratu masailihim السبب الثاني، واختلافهم على أنبيائهم. ويجوز فيها أن تكون مجرورة واختلافهم، واختلافهم أي وكثرة اختلافهم. فهمتم؟ وأما على الاحتمال الثاني يعني واختلافهم فإنه يقتضي أن سبب الهلاك هو كثرة الاختلاف. فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم، أي وكثرة اختلافهم على أنبيائهم. Hii ndio ihtimali ya pili ya jar واختلافهم. واضح. أما ile ikhtilafu ya kwanza, fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim واختلافهم بالرفع على أن الاختلاف هو السبب الثاني لإهلاكهم، سبب ya pili واختلافهم على أنبيائهم. قوله صلى الله عليه وسلم على أنبيائهم، وذلك بالمعارضة والمخالفة, kuwapinga mitume wao na kuwakhalifu mitume wao ni sababu iliyowafanya waangamie Mayahudi na Manasara. Wa hadha kaqaulihi sallallahu alaihi wasallam fil imami innama ju'ila al-imamu liutamma bihi fala takhtalifu alayhi, ولم يكن لا تختلفوا عنه. وهنا قال اختلافهم على أنبيائهم ولم يقل عن أنبيائهم. واختلافهم على، لم يقل واختلافهم عن أنبيائهم. لماذا؟ لأن كلمة على تفيد أن هناك معارضة للأنبياء، واختلافهم على أنبيائهم هذا تفيد أنهم كانوا عندهم معارضة للأنبياء ووapinga na kuwakhalifu wale mitume wao. Fahimtum? Min fawaidi hadha alhadith wujubu alkaffi amma naha anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wujubu alkaffi, wajibu wa kujizuia kutofanya Aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, liqaulihi ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu. Thaniyan, alfaidatu thaniya anna almanhiya anhu yashmalu alqalila walkathir, anna almanhiya anhu yashmalu alqalila walkathir, hilo lililokatazwa linakusanya iwe ni kidogo au ni kingi, yote imekatazwa. Liannahu la yataatta ijtinabuhu illa bijtinabi qalilihi wa kathirihi. Yaqul famathalan nahana ani riba, النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن الربا فيشمل قليله وكثيره. الربا سواء كان قليلا أو كثيرا منهي عنه. إذن أن المنهي عنه يشمل القليل والكثير. وهكذا الخمر، نهينا عن الخمر، فهنا النهي يشمل القليل والكثير. ثالثا، الفائدة الثالثة أن الكف أهون من الفعل، أن الكف أهون من الفعل، ili kujizuia ni ahwanu, ni nyepesi zaidi kuliko kufanya. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara fil manhiyati an tujtanaba kulluha, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam amara fil manhiyati an tujtanaba kulluha. Limadha? Lianna al-kaffa sahlu, ile kujizuia ni wepesi kuliko kufanya. Walidhalika qala sallam ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, nililokukatazeni nalo jiepusheni mkae mbali nalo. Hakusema mastata'tu. Limadha? Lianna alkaffa sahal, ili kujizuia ni wepesi. Wa kullu wahidin yastati, kila mmoja anaweza kujizuia na lile lililokatazwa, na ndio maana hakusema mastata'tu. Fa in qala qa'il yaridu ala hadha ibahatu almayta wal khinzir lilmuttar, yaridu ala hadha au yaruddu ala hadha ibahatu almayta wal khinzir lilmuttar, wa idha kana muttarran lam yajib lijtinabu. Mtu akiwa ameshikika si wajibu kujiepusha na kula mfu au kula nguruwe kama ameshikika. Faljawabu an hadha yaqulu Sheikh an naqula idha wujidat ad-darura irtafa'a at-tahrim, dharura ikipatikana ule uharamu unaondoka, fala tahrima aslan. Dharura ile ya njaa, mtu ikimpata njaa na hakuna kitu chochote isipokuwa ni huyo kuku aliyekufa, hapo atakata kipande kidogo akichome ale kwa ajili ya kuzuia ile njaa tu, sio mguu mzima, kipande kidogo tu cha kuzuia ile njaa wa basi. Kwa hiyo idha wujidat ad-dharura irtafa'a at-tahrim fala tahrima aslan. ولهذا كان من قواعد أصول الفقه لا محرم مع الضرورة ولا واجب مع العجز، لا محرم مع الضرورة ولا واجب مع العجز. Hakuna lenye kuharamishwa pamoja na dharura. Mtu akiwa na dharura kwake mambo ni halali, wala hakuna wajibu pamoja na kushindwa kufanya ule wajibu. Idhan hadha al-iradu ghairu warid. Walau qala lana qail fajtanibuhu am fayashmalu ijtinaba akli almayta inda dharura. Asema lau mtu anasema ile fajtanibuhu, maana haitukum anhu fajtanibuhu, nililokukatazeni nalo kaeni nalo mbali, jiepusheni. Hii ni am yashmalu ijtinaba akli almaitati inda dharura, pia inakusanya kujiepusha kula mfu wakati wa dharura. Mtu akisema hivyo, akisema ile fajtanibuhu inaenea, ni am, hata kula huyo mfu inda dharura pia jiepushe. Fanaqulu la yashmalu, hii haikusanyi.
Liannahu idha wujidat ad-dharura irtafa'a at-tahrim, ikipatikana dharura ule uharamu unaondoka. Hii ni kaida, fahamu? Kwa hiyo ile fajtanibuhu haitaingia hapa katika dharura. Fahimtu? Lianna idha wujidat ad-dharura irtafa'a at-tahrim. طيب، يقول الشيخ سؤال: هل يجوز فعل المحرم عند الضرورة أم لا؟ هل يجوز فعل المحرم عند الضرورة أم لا؟ الجواب أنه يجوز، لقول الله تعالى: وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. Amekupambanulieni Allah yale yaliyokuharamisheni isipokuwa yale ambayo mmeshikika. Faman idturra ila akli almaita jaza lahu an yakula minha, mwenye kushikika kula mfu, hakuna kitu cha kula na ana njaa ya kufa, hapa yajuzu kwake kula huyo katika huyo mfu, akate kipande ale. Waman idturra ila an yakula lahma alkhinzir jaza lahu an yakula lahma alkhinzir wa hakadha. Waman idturra ila shurbi alkhamri, hakuna maji na ana kiu, pana chupa pale ya tembo, jaza lahu shurbu alkhamri, hapo itajuzu kunywa hiyo tembo kidogo kiasi cha kuondosha kiu, sio jichupa zima tena la tembo mtu mpaka akimalizika pale hajiwezi. Ni kidogo tu ile, kwa sababu kuondoa ile kiu. Nasema walakinna dharura ila shurbi alkhamri tusaddaqu fi suratin wahida, lakini dharura hii ya kunywa tembo inasadikiwa kwa sura moja. Wa hiya idha ghussa biluqma wa laysa indahu illa khamrun fa innahu yashrabuhu lidaf'i luqma. Akishikwa akisakamwa hapa na tonge, anakula chakula hakuna maji, chakula kikamshika hapa katika koo yake, ha? Labda mihogo ilikuwa kila mihogo ikamshika katika koo, hakuna maji wala hakuna kinywaji chochote, shafahamu? Sasa hapo pana tembo, anywe kidogo kiasi cha kupitisha ule muhogo. Ndio sema fa innahu yashrabuhu lidaf'i luqma. Wa amma shurbu alkhamri lil'atashi fala yajuz, ama kunywa tembo kwa ajili ya kiu hii haijuzu. Qala ahlu ilmi lianna alkhamra la yazidu al'atshana illa atsha, butembo halimzidishi mwenye kiu isipokuwa kiu, linazidisha kiu. Fala tandafi'u bihi dharura, hapa dharura haiondoki kwa kunywa tembo, kiu. Sawa? Tembo katika picha ya kunywa tembo kwa dharura ni hiyo, ameshikwa hapa na chakula hakipiti na hakuna maji, hakuna kinywaji chochote, hapo ndiyo atakunywa hiyo tembo tama moja kiasi cha kupitisha tu ile tonge ile mshika, halafu awache. Lakini kiu anasema la, lianna alkhamra tazidu al'atshana atsha, inamzidisha kiu. Wa idha dhurra shakhsun ila muharramin fahal lahu an yazida ala qadri dharura, mtu akishikika kufanya hilo jambo lenye kuharamishwa, je, yajuzu kwake kuzidisha kiasi juu ya kiasi cha dharura? Bimaana idha halla lahu aklu lmaita fahal lahu an yashba'a, ikiwa ni halali kwake kula huyo mfu, je, yajuzu ale mpaka ashibe huyo mfu? Au naqulu lahu iktasir ala ma tabqa bihi alhayatu faqat, tunamwambia fupisha kiasi cha ambapo uhai utabakia tu. Waljawabu dhakara baadhi ulama annahu yajibu an yaktasira ala ma tabqa bihi alhayatu faqat, inatakiwa afupishe kiasi ambacho uhai wake utabakia tu, wala yashba'u, asishibe. Lakini wasahihu at-tafsilu fi hadha, يقول الشيخ ابن عثيمين والصحيح التفصيل في هذا، فإن كان يعلم أو يغلب على ظنه أنه سيحصل على شيء مباح قريبا فليس له أن يشبع. Akiwa anajua Au dhana yake kubwa ni kwamba atapata kitu cha halali kwa karibu, hapo la yajuzu lahu an yashba, haijuzu kushiba kwa mfu yule anayekula. Au kana maahu shay'un yahfadhu bihi al-lahm in ihtajahu alahu, au alikuwa na kitu ambacho kinamuhifadhia nyama, akikihitajia anaila ile nyama. Fauna la hajata lishab'i, hapa hakuna haja ya kushiba, bali yakunu biqadri ma tandafiu bihi dharura, bali anakula pale inakuwa kwa kiasi cha kuondoka ile dharura tu ya njaa. Wa illam yakun kadhalika, kama si hivyo, falahu shabu, yajuzu kushiba kama hakuna tamaa yoyote ya kupata chakula eh? Hakuna tamaa yoyote ya kupata chakula, ni huyo kuku aliyekufa. Sasa hapo itabidi ale mpaka ashibe. Wama hiya dharuratu ila almuharram, ni jambo gani hilo la dharura, kupata dharura ya kufanya lenye kuharamishwa? Adharuratu ila almuharram hiya alla yajida siwa hadha almuharram, ni kutopata isipokuwa hiki kitu kilichoharamishwa. Wa an tandafia bihi dharura, na kwamba kitu cha dharura pia iondoke kwa kitu hiki. Wa ala hadha fa idha kana yajidu ghaira almuharram fala dharura wala yahillu, ikiwa anaweza kupata kitu kisichoharamishwa, hapo itakuwa hakuna dharura wala si halali kula kitu kile kilichoharamishwa. Wa idha kanat la tandafiu bihi dharura fala yahillu, pia kikiwa kile kitu dharura haitaondoka kwa hicho muharram, hapo pia si halali kula. Thumma qala waddawau bilmuharram la yumkinu an yakuna dharura lisababaini, dawa, kutumia dawa bilmuharram, kwa kitu kilichoharamishwa haiwezekani kuwa ni dharura. Mtu ana maradhi anasema maradhi ya pumu, eti kunywa tembo ni dawa ya pumu. Sasa Sheikh anasema ad-dawa'u bil muharram la yumkinu an yakuna dharura lisababain, haiwezekani kuwa ni dharura kwa sababu mbili. Al-awwal, awalan li'annahu qad yabra'u al-maridhu biduni dawa, huenda akapona yule mgonjwa bila ya dawa. Wa hinaidhin la dharura, kwa hiyo hapo hakuna dharura, hakuna dharura ya kutumia hiyo dawa iliyoharamishwa. Mtu anaweza akapona bila dawa. Yumkin wala la yumkin? Yumkin. Thaniyan qad yatadawa bihi almaridhu wala yabra, huenda akajitibu na kitu kilichoharamishwa mgonjwa na asipone. Wa hinaidhin la tandafi'u dharuratu bihi, kwa hiyo dharura haitaondoka kwa kitu hicho. Walihadha qawlu alawam innahu la yajuzu at-tadawi bilmuharram lidharura qawlun la sihhata lahu. Kujitibu kwamba inajuzu kujitibu kwa jambo lenye kuharamishwa kwa dharura, hii ni kauli ambayo haina usahihi wowote. Waqad nassa alulama rahimahumullah ala annahu yahrumu at-tadawi bilmuharram, ni haramu kujitibu kwa kitu kilichoharamishwa. Maadam tembo ni haramu, haliwezi kuwa ni dawa tembo. Inna Allaha lam yaj'al shifaa ahadikum fima harrama alaykum, Allah hakujalia dawa ya mmoja wenu katika kitu ambacho amekiharamisha. Fahimtum? Thumma qala fi alfaida arrabi'a annahu la yajibu min fi'li alma'muri illa ma kana mustataa, haipasi katika kufanya jambo lenye kuamrishwa isipokuwa linalowezekana. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, nililokuamrisheni mlifanye, lifanyeni kiasi mnachoweza. Wanadhiruha qauluhu ta'ala fattaqullaha mastata'tum, Mcheni Allah kiasi mnachoweza. Alfaida alkhamisa anna alinsana lahu istitaa wa qudra, mwanadamu ana uwezo. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, mastata'tum fa'tu minhu mastata'tum, fayakunu fihi raddun ala aljabariya alladhina yaquluna inna alinsana lastata'ata lahu li'annahu mujbarun ala amalihi. Aljabariya ni wale wenye akida potofu inayosema kwamba mtu anashikwa nguvu katika amali zake, mtu anashikwa nguvu katika amali zake. Hawa wanaitwa Jabaria. Mtu akienda kusali amepelekwa kwa nguvu kule, mtu akienda kunywa tembo amepelekwa kwa nguvu. Hawa wanaitwa Jabaria. Kwa hiyo hadithi hii ni rad. Fa'tu minhu mastata'tum, hii inaonyesha kwamba mtu ana uwezo. Yaqulun hatta al-insan idha harraka yadahu 'inda al-kalami fayaquluna tahriku al-yadi laysa biistita'atihi bal mujbarun. Mtu anapotingisha mkono akizungumza pia wasema ule mkono ukashikwa nguvu ule mtu kuufanya hivi. Angalia fahamu mbaya. Si hivi mmeutuliza. Mbona sikushikwa nguvu nikainua? Sasa hao subhanallah. Wewe ukiwacha fahamu salaf utapotea tu. Ndio hawa Jabaria. Kwa hiyo hadha qaulun batil bal yatarattabu alayhi mafasid dhima. Kauli ya Jabaria ni qaul batil. Thumma qala الشيخ في الفائدة السادسة أن الإنسان إذا لم يقدر على فعل الواجب كله فليفعل ما استطاع. Mtu asipoweza kufanya wajibu wote na afanye kiasi anachoweza. Anna al-insana idha lam yaqdir ala fi'li alwajibi kullihi falyaf'al ma istata'. Hii ndiyo maana kaulihi wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Yaqul wa lihadha mithal yajibu ala al-insani an yusalli al-fariidata qa'iman fa idha lam yastati' salla jalisa. Mtu ni wajibu kuswali kwa kusimama sala ya faradhi, asipoweza ndio asali kwa kukaa. Wa huna sual, law kana al-insanu yastati'u an yusalli qa'iman lakinahu la yastati'u an yukammila al-qiyama ila ar-ruku', bimaana an yabqa qa'iman daqiqa au daqiqatayn thumma yat'ab wa yajlis, fahal naqulu ijlis wa idha qaraba ar-ruku'a qum, au naqulu ibda as-salata qa'iman wa idha ta'ibta ijlis? Mmeelewa hili swali? Swali mmeelewa? Mtu anaweza kuswali kwa kusimama, lakini hawezi kukamilisha ile kusimama, hawezi kukamilisha. Imamu akisoma aya 10 tu tayari hawezi, anakaa. Sasa yakul maana, tutamwambia kwamba akae, aanze kukaa, ikikurubia kurukuu asimame, au tunamwambia ibda is-salata qa'iman wa idha ta'ibta ijlis. Yaqulu Sheikh aljawabu hadha fihi taraddudun indi lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina akhadhahu al-lahmu kana yusalli fi al-layli jalisa fa idha baqiya alayhi ayatun qama wa qaraa thumma raka. Mtume ilikuwa akianza kuswali kwa kukaa usiku, sala yake ya usiku, ikibakia aya kumaliza kidogo ya rukuu anasimama, wa qaraa qa'iman thumma raka. Wa hadha yadullu ala annaka tuqaddimu alqu'uda awwalan Thumma idha qarabta ar-ruku'a faqum. Shafahamu? Lakin yaruddu ala hadha anna an-nafla yajuzu an yusalli al-insanu qa'ida, fa idha qaraba ar-ruku'a qam. Sala ya sunna yajuzu an yusalli al-insanu qa'idan, akikurubia kurukuu qama. Wal faridha al-aslu fiha an yusalli qa'iman, fanaqulu ibda'aha qa'ima, ianze sala ya faradhi hali ya kusimama, thumma idha ta'ibta fajlis, liannaka rubbama ta'taqidu annaka la tastati'u alqiyama kullahu thumma taqdiru alayhi, fanaqulu ibda al'ana bima taqdiru alayhi wa huwa alqiyam, thumma in ajazta fajlis. Fahimtum? Ay naam. يقول الشيخ لكني أرى عمل الناس الآن في المساجد بالنسبة للشيوخ والمرضى يصلي جالسا، فإذا قارب الركوع قام. يقول الشيخ ولا أنكر عليهم لأني ليس عندي جزم أو نص بأنه يبدأ أولا بالقيام ثم إذا تعب جلس، لكن مقتضى القاعد أنه يبدأ قائما فإذا تعب جلس. سابعا، الفائدة السابعة: لا ينبغي للإنسان إذا سمع أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقول هل هو واجب أم مستحب. لا ينبغي للإنسان إذا سمع أمر الرسول صلى الله عليه وسلم أن يقول هل هو واجب أم مستحب. Haitakii kwa mtu akisikia amri ya mtume, haitakii aseme amri hiyo ni ya wajib au ni ya sunna, liqaulihi sallallahu alaihi wasallam fa'tu minhu mastata'tum wala tastafsil, fa anta 'abdun munqadun li amri Allahi azza wa jalla wa rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Thaminan, anna ma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au naha anhu fa innahu shari'a. Ma amara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au naha anhu fa innahu shari'a, sawa'un kana dhalika fil Quran am lam yakun, fayu'mal bis-sunnati az-za'ida 'ala al-Qur'ani amran au nahya. واضح هذا؟ ما أمر به النبي صلى الله عليه وسلم أو نهى عنه فإنه شريعة، يعتبر أنه شريعة سواء كان ذلك في Quran أو لم يكن في Quran، يعني من السنة. فيعمل بالسنة الزائدة على Quran أمرا أو نهيا. هذا من حيث التفصيل. يقول لأن في السنة ما لا يوجد في Quran على وجه التفصيل، لكن في Quran ما يدل على وجوب اتباع السنة. في Quran ما يدل على وجوب اتباع السنة وإن لم يكن لها ذكر في Quran، مثل قول الله تعالى من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومثل قول الله تعالى فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه. فالقرآن دل على أن السنة شريعة يجب العمل بها. Qur'ani inafahamisha kwamba sunna ni sheria, ni lazima kuitekeleza sheria hiyo, sawaun dhukirat fil Qur'ani am la. Wazi hadha? Naam. Walidhalika alafa ba'd ulama ar-rasail wujub al-amal bis-sunnah. الشيخ بن باز عنده رسالة وجوب العمل بالسنة. الفائدة التاسعة أن كثرة المسائل سبب للهلاك. Wingi wa maswali ni sababu ya kuangamia, wala siyama fil umuri allati la yumkinu alwusulu ilaiha, hasa hasa katika mambo ambayo haiwezekani kuyafikia.
Mithlu masaili alghaib kaasma'i llahi wa sifatihi wa ahwali yaumi alqiyama, la tukthir as-su'al fiha fatahlik fatakunu mutanatti'an muta'ammiqa. مثل ما قال الإمام مالك لما سئل عن هذا كيفية استواء الله، ها؟ الرحمن على العرش استوى، فسأل سائل كيف استوى؟ ها؟ كيف استوى؟ فقال الإمام مالك الاستواء معلوم والكيف مجهول والإيمان به واجب والسؤال عنه بدعة، ثم طرده في مجلسه. وأما ما يحتاج الإنسان إليه من المسائل الفقهية فلا حرج من السؤال عنها مع الحاجة لذلك. Maswali ya fiqhi, mtu anataka kujua fiqhi, hii si vibaya kuuliza kwa sababu anahitajia. Wa amma idha lam yakun hunaka haja fa in kana taliba ilmin falyas'al waliyabhath, lianna taliba alilmi musta'idun liifta'i man yastaftihi. Talibu alilmi aulize mwenyewe afanye bahth. Wa amma idha kana ghaira talibi ilmin fala yukthir su'al, kama si mwanafunzi asikithirishe maswali. Juzi juzi kuna mtu mmoja akaniuliza kwenye darsa ile ndoa ya Nabii Adam na Hawa, mahari alipewa nani? Haya, mahari alipewa nani? Na mimi sikuwapo, utajuaje? Alafu Hawa kazaliwa kutokana na ubavu wa Adam. Sasa mahari achukue mwenyewe, ajipe mwenyewe Adam. Watu wengine bana wanasema swali yao na faida gani? Alfaida alakhira at-tahdhiru anna al-umam as-sabiqa halaku bikathrati al-mas'ala wa halaku bikathrati al-ikhtilafi ala anbiyaihim, waliangamia kwa wingi wa kuuliza, pia waliangamia kwa wingi wa kuwakhalifu mitume wao. التحذير من الاختلاف على الأنبياء، وأن الواجب على المسلم أن يوافق الأنبياء عليهم الصلاة والسلام، وأن يعتقدهم أئمة، وأنهم عبيد من عباد الله أكرمهم الله تعالى بالرسالة، وأن خاتمهم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم أرسله إلى جميع الناس، وشريعته هي دين الإسلام الذي ارتضاه الله تعالى لعباده، وأن الله لا يقبل من أحد دينا سواه. قال تعالى: إن الدين عند الله الإسلام. يذكر بعض العلماء في قوله صلى الله عليه وسلم وكثرة مسائلهم, anasema pia ina maana ya kwamba wingi wa kuomba kwao. Kathratu masailihim, wingi wa kuomba kwao. Kuomba kuna katazwa katika Uislamu. Kuomba kuna katazwa katika Uislamu isipokuwa kwa hali za dharura. Kwa kukithirisha kuomba pia ni katika maana ya hii, fa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim, wingi wa kuomba kwao pia ni jambo linakatazwa katika Uislamu, jambo la kuomba. Wallahu a'lam.